Ni jioni ya pekee Baba, tumetoa injili hii kwa sababu ya mji huu wa Athi River, kwa sababu ni mji tunaupenda Baba. Ndiyo sababu tumetoa injili hii, watu wengi wakimbie na wajifiche katika Biblia, maana hakuna mahali pengine pa kujificha isipokuwa tujifiche katika Biblia na tukae katika sheria zako zote ulizoziandika. Baba wetu wa mbinguni, jioni ya leo tumeingia siku ya Sabato na najua ya kwamba siku ya Sabato inakuja na mibaraka. Wakaaji wa Athi River, ndio sababu tunawaita ili tukutane pamoja tuanze kujifunza Biblia katika sehemu hii. Ati Mungu wetu wa mbinguni unawapenda, ndio kwa sababu hata umewasongea karibu ili uendelee kuwafunza neno lako. Sifa na utukufu ziweze kukurudia Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Bwana awabariki jioni ya leo.
Haya basi, tunashukuru Mungu tena kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia ili kwamba tuendelee kutangaza ujumbe kabla ya kufunganya virago vyetu na kuelekea mahali kwingine. Kwa hivyo nataka niwaalike tena ili kwamba tuweze kuangalia neno la Mungu, na ningependa tunapoendelea na neno hili, maana ni neno ambalo si la kawaida. Bwana azidi kutujalia neema tunapoendelea kujifundisha ujumbe wa sasa na kuangalia hatima ya dunia, maana Biblia imezungumza tena kwa undani ikisema na ikionyesha mipango ya Mungu na kusudi lake kwa ajili ya wanaokaa duniani. Na sio hivyo tu, Biblia pia inafunua mipango na ajenda na siri za yule mwovu Shetani. Ndio naona inaitwa kitabu cha Ufunuo. Mnyama wa Ufunuo 13 ambaye sasa ameondoa imani ya Yesu Kristo. Biblia inasema watu wa Mungu kipindi cha mwisho lazima tujenge na tusimamishe imani ya kweli. Lazima watu warudishwe katika kweli. Watu wafanye maamuzi baada ya kweli kuwekwa na uasi kutengana na kweli. Kwa maana huo ndio mpango wa Mungu. Mungu amekuwa na mpango ya watu kutengwa na uasi na uongo wa kila namna. Huo ni mpango wa mbingu. Kwa hivyo yeyote ambaye anasikiza sauti lazima aweze kupambanua. Ufunuo 14:9. Soma Biblia.
Inasema,
Sauti. Soma Biblia.
na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti,
Yohana anasema ati na mwingine malaika watatu
na mwingine akawafuata akisema kwa sauti kuu,
hiyo sauti sio kidogo, maana inatangaza ujumbe huo kila sikio iweze kusikia. Ati akasema kwa sauti kubwa,
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
yeyote atakayeingia kwa ibada ya huyu mnyama na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele.
yeye pa ka ndio mbele. Huyo ni malaika watatu, the third angel's message. Inaonya dunia dhidi ya kuingia ibada ya mnyama na ibada ya sanamu yake, maana tutapokea chapa, tutakuwa tunakubaliana na alama yao, sio alama ya Mungu, maana Mungu ako na alama yake. Ukikataa kukubali ujumbe wa sasa, utajipata unaingia kwa ibada ya mnyama huyu, na Mungu amepiga marufuku. Kwa hivyo leo tukiongea kwa kifupi, ndio tuweze kujipanga kwenda sehemu za Murang'a pia kupeleka ujumbe huu wiki mbili ama tatu. Hebu nikueleze kitu. Mungu anapoleta ujumbe kama huu, anatuonya kuhusu yale yanayokuja kuijiri dunia. Maana jana tulimwangalia mnyama huyu na tukajua mnyama wa Ufunuo 13 anasimamia serikali moja iliyoinuka duniani. Soma mstari wa pili, Ufunuo 13.
Inasema
Haya soma.
13:2 Ufunuo inasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Hii inasema ndio, alafu
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
na tulia. Kwa hivyo joka ama ukipenda shetani Akampa huyo mnyama nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hivyo lazima tuweze kujua joka ni shetani, amempa kiti chake, ndiye anatawala pale. Na Yohana anasema alipomwangalia yule mnyama Ufunuo 13 akaona ako na majina ya makufuru. Tumeangalia sana mwalimu wangu. Soma Isaia 40:25. Isaya 40:25. Unajua hata Nuhu alihubiri mpaka ikafika mahali Mungu akasema roho yangu haitashindana na watu. Yaani unahubiri ujumbe kama utena unatoa maandiko, mtu amekausha moyo tu, anakuangalia. Hata wakati wa Nuhu ilikuwa hivyo. Yaani mtu anatoa mpaka maandiko, evidence. Mtu amekwama, bado anakwamisha roho. Mungu alisema roho yangu haiwezi kushindana na mtu mwanadamu milele. Nuhu achia hapo, wale wamekubali ingieni. Walikubali watu 8. 8. Nani alikwambia dunia ya sasa watu watakubali ujumbe wa kweli wakiwa wengi? Nani alikudanganya Noa akoera uguo? Nani alikwambia? Mungu hajawahi kusema watu wengi wataamini ujumbe wa kweli. Wakati wa Nuhu waliokolewa watu 8. Wewe Nairobi tuko Kitengela hii tuko watu ngapi?
Mamilioni.
Kitengela eh?
Naam.
Wakati wa Nuhu wangapi walikubalia na ujumbe wa Nuhu wakaingia kwa safina?
8.
Unajua Nuhu alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema mvua itanyesha, ati maji itatoka juu. Hebu sikieni nyinyi ambao mnanunua nyama hapo. Wakati wa Nuhu hakuna mvua ilitoka juu, ni nyinyi naongelesha. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wake ni wa 6. Hakuna mtu angeamua ujumbe wa Nuhu, hakuna mtu angeamini. Sikia basi, ukiangalia nyama sikia basi. Unajua ni kwa nini watu hawakuamini Nuhu? Mwanzo 2:6, sikia.
Inasema 2:6.
Sikia ukingojea nyama, wewe weka sauti masikio na huku usikie maneno. Soma usikie.
Inasema 2:6 Mwanzo.
Twende.
Ukungu
Maji, yani ukungu, yani maji ikafanyeje?
ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Ehe. Kwa hivyo watu walioishi kipindi cha Nuhu kurudi nyuma, maji ilikuwa inatoka wapi?
Chini
Lakini mzee akaanza kusema itatoka wapi?
juu.
Nani ataamini? Nani angeamini? Nani? Saa hii tunaambia watu hivi, hebu angalia. Nani angeamini Nuhu amevuta bangi ama hajavuta? Si hata saa hii angalia hawa watu wamevuta bangi, nini wanaweka hapo? 11:6 Mwanzo. Leo kwanza wacha tuonyeonye watu kidogo. Kitu ambacho kilifanya watu hawakuingia kwa safina ya kwanza, waliona ni kama Nuhu amevuta bangi, ati maji itatoka juu. Walikuwa wamezoea maji inatoka chini, inakuwa nyingi, ardhi inapata maji, kisha maji inarudi chini. Hakuna mtu aliwahi ona maji ikitoka juu. Lakini Mungu akampatia Nuhu ujumbe usio wa kawaida. 11:6 Mwanzo. Waibrania. Vipi wewe? Tunafaa ukamate mpaka sasa. Hata sasa tunatangaza huyu mnyama yuko duniani. Saa hii kama mchezo tu, na watu wanashika Biblia, mtu anasema mimi nimeamini Yesu, naamini Biblia. Lakini ukisoma hiyo Biblia umuonyeshe mnyama huyu ameharibu mambo ya imani, anasema bana, kila mtu na imani yake. Na Mungu anasema tuondoke. Kama na ndio naona watu wengi leo wanasema wangekuwa wakati wa Nuhu wangeingia haraka kwa hiyo safina. Kwani Nuhu alikuwa na ujumbe gani? Soma Ibrania 11:7 Biblia inasema nani?
Inasema kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, onekana bado,
Ati mambo yasiyo. Nani aliona maji ikitoka juu mvua?
hakuna, hapana,
Hata Nuhu aliona. Lakini Mungu akamwambia onya watu kwa sababu kuna mambo yasiyoonekana ba.
bado.
Alifanyeje?
Kwa jinsi alivyomcha Mungu, kwa jinsi alivyomcha Mungu
Paza sauti. Na usomee hapo. Nataka hiyo sauti ifike mpaka kwa chief. Twende.
aliunda safina
Alitengeneza safina.
apate kuokoa nyumba yake,
Unaona, apate kuokoa majirani.
apate kuokoa nyumba yake,
Kwa hivyo hata sisi tukihubiri ujumbe huu kuhusu mnyama, kwanza tunaokoa nani?
nyumba zetu,
Mke wangu ndio wa kwanza na familia. Wewe ni namba 2. Siwezi hubiri hapa na mke wangu hajaamini. Hatari sana. Wewe nunua tu nyama. Lakini unajua mke wangu alishaamini kama Nuhu. Siwezi kuhubiri hapa na mke wangu hajaamini. Nuhu alihubiri apate kuokoa nani?
nyumba yake.
Si ndio eh?
Naam,
Kwa hivyo tunapohubiri kuhusu mnyama Ufunuo 13, nani wa kwanza anafaa kuamini aokolewe?
nyumba zetu.
Ni hawa ama ni mke wangu?
Mke wangu
Tunafaa watu wanafaa kutuelewa. Mnafaa kuelewa hivyo. Soma Isaia 40. Kwanza mke wangu na watoto, hiyo ndio nyumba yangu kwanza. Siwezi kuja hapa nje na wao hawajaamini. Hivi vitu yote ninasema hapa, tena nikimaliza saa hii, nikifika kwa nyumba, vijana wangu wananigojea. Tuko Ufunuo 13. Tuelezeane kidogo. Kijana yangu wa miaka 7, ni miaka 9. Anajua hivi vitu. Na uweze mdanganya, maana nyumba yangu ndio ya kwanza. Mama, wewe ni namba 2. Soma usikie.
Inasema 40:25 Isaya, mtanifananisha na nani?
Sikia. Mungu anauliza mtanifananisha na nani?
Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu Mungu.
Asema mtakatifu ni nani? Kuna mwingine duniani?
Naam,
Soma Isaia 48:11. Nyumba yangu ndiyo ya kwanza kujua. Sasa wewe ukitaka kuamini hiyo ni juu yako. Lakini wale wanakaa kwangu, nyumba yangu, mke wangu na familia, hao ndio wa kwanza. Maana kukiharibika, si ibada itakuwa kwangu.
naam.
Tusubirie watu tusahau familia, familia. Lutu alifanya hiyo makosa, mke wake akaangalia nyuma. Badala ahubirie mke wake na watoto, yeye anaenda kuhubiria watu kwanza. Ndio na mke wake aligeuka chumvi. Haya, soma Biblia.
Inasema 48:11, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Sikia. Ndio. Nita soma.
Je, litiwe unajisi jina langu?
Je, wala.
Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Haya, piga hatua sasa. Biblia inasema serikali ya mnyama inakuja kutawala dunia. Hebu soma sasa kitabu cha Ufunuo 17, aya yake ni ya 12. Wacha vile watu wanakuamilia ibada ya Sunday na hata hakuna mtu ako na andiko Sunday. Si ulete andiko moja saa hii tukifunga. Sunday watu walienda kanisa, tukupatie shilingi 50,000 na vile mafuta imepanda bei.
Cash money.
Cash money. Yaani nakupatia saa hii. Sijui kama kuna mtu ananisikia hapo. Tunakupatia 50,000 saa hii. Tumuongezee nini? Tuongezee nini?
Gari.
Gari imesimama hapo KCN 215W mpya. Tena hiyo ni 1.2. Alafu tunakuwekea full tank na hii mitambo yote tunaweka hapo nyuma. Unaenda nayo mahali unataka. Na tunatoka hapa. Yaani leta andiko moja. Jumapili watu waliwaenda kanisa. Leta moja leo kwa hii uwanja. Tukubaliane mnyama mpiga Kristo ako sawa. Ukileta moja. Wewe unaona hiyo vitu unanunua hapo inaweza toshea hiyo gharama tumekuambia hapa. Sa ukipenda kuuza hiyo ni juu yako. Ndio usomeshe watoto, hiyo itakuwa juu yako na usikuwa umekunywa pombe. Aya. Soma Biblia.
17:12.
Angalia mahali dunia inaenda, soma usikie.
Na zile pembe 10 ulizoziona
Na zile pembe 10 ulizoziona.
ni wafalme 10,
Shika hiyo point. Ni wafalme ngapi?
wafalme 10
Mpango wa shetani ni kunasa dunia katika mafundisho ya uongo akitumia wafalme wa dunia. Kwanza ni wafalme 10.
ambao hawajapokea ufalme bado,
Hawajapokea ufalme bado. Twende.
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama,
Wanapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na nani?
pamoja na yule mnyama.
Twende.
Inaendelea kusema hawa wana shauri moja
Inasema hawa wafalme wa dunia wanashauri nao.
moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Rudia. Wa nikuulize, kulingana na hilo andiko peke yake, wewe unadhania Kenya itaendelea kuwa serikali mpaka Yesu akuje?
Hapana,
Inaweza kuendelea kutawala tukiendelea kuchaguana mpaka Yesu akuje? Uongo. Lazima wapee nani? Mnyama nguvu zao na mamlaka ya.
mamlaka yao.
Kwa sababu hii dunia iko na matatizo mengi na wanatafuta yule mwenye anaweza ongea na Mungu dunia isaidike. Kwa nini? Shida zimeingia duniani, shida za ajabu. Na ndio naona mnyama huyu ndiye anatawala dunia, ndiyo anaingia mpaka kwenye bunge ya Marekani, maana ako na nguvu na mamlaka. Hebu na Ufunuo 13 mstari wake ni wa 4. Ufunuo 13 mstari wake, Ufunuo 13 mstari wake ni wangapi? Ufunuo 13, angalia mstari wake ni wa 3 na 4. Sikia.
Inasema nikaona kimoja cha viti
Inasema viti ama vichwa?
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
Kana Yohana anaonyeshwa utawala wa kipapa unatiwa jeraha la mauti wakati fulani.
na pigo lake la mauti likapona.
Baada ya pigo lake la mauti likapona, nini ikafanyika?
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Huko ndio tunaenda. Dunia yote inaenda kumstajabia huyu mnyama. Dunia yote. Haijalishi kama wewe ni shoga, Rastafaria, uendagi kanisa unaenda, haijalishi dini yako, maana dunia yote inaitwa One World Religion. Dunia yote inaenda kumstajabia mnyama yule, sawa?
Naam.
Endelea usikie.
Wakasujudu yule joka kwa sababu
Watu wataingia kwa ibada ya shetani kwa sababu
alimpa huyo mnyama uwezo wake.
ndiyo
Na wakasujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
watu watasema tena,
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
tulia. Kwa hivyo mnyama Ufunuo 13 hakuna anayeweza kufanya vita na hata sasa Biblia inasema hivyo.
Naye
Naye akapata jeraha la mauti. Serikali ya Roma ilitawala kuanzia 538 AD mpaka mwaka wa 1798. Wewe kuja shule inaitwa Eagles, iko hapa chini hapa. Ukikuja hapa unakuja na Biblia na unakuja na mahali unaweza andika, maana inaitwa Bible School, shule ya Biblia iko hapo. Tunajifundisha unabii wa sasa na Bible Studies kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Kama unapenda ukweli, karibia pale. Kwa hivyo alipata jeraha la mauti, lakini Biblia inasema jeraha lake la mauti litapona,
likapona.
na likipona dunia yote inaingia kwenye ibada hiyo, na hiyo ndio mikakati inayoendelea sasa. Ibada ya Jumapili ni ya uongo, na usikie vizuri. Danieli anasema vizuri, kuna dunia inaingia kipindi cha taabu. 12:1 Danieli 12:1 Danieli.
Na wakati huo Mikaeli atasimama,
Na wakati huo Mikaeli atasimama.
jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Na dunia kutakuwaje?
Na kutakuwa na wakati wa taabu,
Kutakuwa na wakati wa taabu. Kama ulidanganywa dunia itakuwa sawa, anza kupiga hesabu. Na ninataka kuonyesha taabu. Biblia inasema mfano wake.
Mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo
Tulia. Kwa hivyo dunia inaingia kipindi cha lala salama, inaitwa kipindi cha wakati wa taabu inaingia duniani, maana wanadamu wamekataa maandiko na kweli, vile ambavyo Farao alikataa ukweli ya maandiko.
wa taabu.
Misri yote Mungu akaachilia mapigo 10 kabla tujaingia wakati wa taabu ambao unakuja duniani. Kwanza Biblia imetabiri katika Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza. Soma hiyo tuombe. Alafu tuite watu mara nyingine ya mwisho.
2:1 Zaburi.
Zaburi 2:1.
Mbona mataifa wanafanya ghasia?
Si Ukraine ndio ya mwisho, vita hii ya mwisho hii.
Naam.
Si ndio imeisha hapa ya juzi?
Naam.
Hata haijaisha, si inaendelea.
Kabisa.
Kwa nini hatuna mafuta? Kwa nini Marekani haina? Kwa nini mwezi ujao tanunua mafuta petroli 200? Kwa nini? Hebu simama hapo nikuonyeshe. Soma kwanza hiyo, alafu ndio tuombe, tupige hatua.
Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili?
Twende. Endelea.
Wafalme wa dunia wanajipanga.
Rudia.
Wafalme wa dunia wanajipanga.
Rudia.
Wafalme wa dunia wanajipanga.
Endelea.
Na wakuu wanafanya shauri pamoja
Wakuu wa dunia sio wale wanauza mboga na getheri na ndizi. Nyinyi hamuko. Ni wakuu wa dunia wanafanya mashauri pamoja, ambao watakuja na masharti kinyume cha Bwana.
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jioni njema umetupatia nafasi kupuliza tarumbeta mara nyingine. Watumishi wako tunanyenyekea, utujalie neema ya kufundisha kulingana na mapenzi yako. Tusamee makosa na dhambi zetu, tuongoze katika kweli yote. Tunakushukuru kwa ajili ya amani ambayo tunaishuhudia sasa, kwa ajili ya neno lako liweze kuhubiriwa. Tunapowaita wengi katika zizi lako, Bwana utujalie neema, saidia kila mmoja aelewe ujumbe utakaofundishwa sasa, mapenzi yako yakitimizwa kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Ati wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri moja, maana tangia mwanzo imekuwa hivyo. Wakati ulimwengu unafikia mwisho wake, kwanza Biblia inatuonyesha uasi, Zaburi 119 mstari wake ni wa 126, Psalms 119 verse 125.
126.
Inasema,
Hakuna mwanasiasa ako na suluhisho ya dunia hii. Uongo. Soma Psalms 119 verse 126. Sikia.
wakati umewadia Bwana atende kazi.
Rudia.
Wakati umewadia Bwana atende kazi.
Kuna kipindi katika historia ya dunia wakati itakuwa imewadia Bwana.
Atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako.
Kwa nini? Ati Bwana anatenda kazi, maana watu wanaokaa dunia wamefanyeje?
Wametangua sheria.
Kwa nini laana iko duniani na watu wako na shida? Twende Isaia 24 mstari wake ni wa 4 na 5. Wewe unaomba kwa njia gani na utumii formula ya Biblia? Tayari Mungu ametuonyesha ni kwa nini taabu inaingia duniani. Kabla ya Yesu kusimama na kumaliza kazi, taabu inaanza duniani. Akisimama taabu inaongezeka. Kwa nini? Soma Isaia 24 mstari wake ni wa 4 na 5. Sikieni.
Dunia inaomboleza.
Rudia.
Dunia inaomboleza.
Maliza.
Inazimia.
Ati dunia inazimia.
Inazimia.
Lakini leo ukisikia watu wakiongea kwa microphones kwa na news, wanasema inazimia kweli?
Hapana.
Wanasema iko sawa, itarudi sawa, msiogope. Kwanza mimi mkinichagua nitaweka mambo sawa. Kuna mtu anafikiria inazimia?
Hakuna.
Hata wakati wa Nuhu ilikuwa hivyo. Hakuna mtu alikuwa anafikiria inazimia. Hata sasa iko hivyo. Wanapeana ujumbe wa amani na salama. Dunia inazimia, si ndio?
Naam.
Lakini wale wanakaa duniani wanasema hapana, haizimii. Itainuka tu. Aendelee usikie.
Dunia inaomboleza, inazimia.
Ehe.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Twende. Maliza.
Watu wakuwa dunia wanadhoofika.
Ehe.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Kwa nini? Wameziasi sheria, amri 10 na watu wa kanisa.
wameibadili amri, wameibadili amri, wameibadili amri.
Rudia. Rudia. Zote ama moja?
Moja, wamelivunja agano la milele.
Endelea. Hebu sikia, Biblia inasema walipobadilisha amri wakavunja agano la milele. Matokeo
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, laana imeila dunia hii, na hawa wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
ndiyo sababu. Alafu wale wamebakia, kisha
Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, na watu waliosalia wakawa wachache tu.
wale waliobaki. Tunaanza wale wanaishi duniani miaka 7 ya mwisho ambayo ni miaka ya ukame. Mtu asikudanganye. Yusufu aliambiwa miaka 7 ni ya ukame. Akaambiwa miaka 7 ya kwanza weka magala, tengeneza magala, weka mahindi. Farao akamwambia huyo ndiye atasimamia store. Miaka 7 ya kwanza ilikuwa ni miaka ya kuokota mali, si ndio?
Naam, naam
Si walijaza? Miaka 7 iliyofuatia ilikuwa ni njaa, kipindi cha lala salama. Mwalimu wangu unanielewa eh?
kabisa.
Kipindi cha lala salama.
Salama.
Unaona, Mungu akaleta njaa. Hiyo ni Mwanzo. Ukisoma 47 mstari wake ni wa 3, Yusufu akakusanya mali ya Misri, watu wakaleta mali. Baadaye kukaingia njaa. Njaa ilipoanza, njaa ikaleta shida, na hiyo njaa Mungu aliruhusu, na alikuwa ameonyesha katika ndoto. Yusufu akaitwa na Farao. Ati nani akaitwa na nani?
Yusufu akaitwa na Farao
Farao akasema hivi, fanya hivi, ambia watu wote wa Misri walete mali zao. Mtu akitaka chakula alete mali yao, kwa sababu Farao ndiye alikuwa anatawala katika nchi gani?
Misri
Misri. Farao ndiye alikuwa na mamlaka, na Farao alikuwa amepatiwa kiti na nani?
na joka.
Anza huko 29 mstari wake ni wa 3, Ezekiel. Wewe unafanya mchezo. Farao alikuwa anatawala nchi ya Misri wakati wa njaa ambayo iliingia. Nataka nikuonyeshe njaa na shida ambazo zinaingia duniani. Mungu ameweka katika Biblia. Na sababu ya kwanza, wamelivunja agano la milele, wamebadilisha amri. Ukiangalia amri zote 10 hawajakataa zote, wamekataa amri ya 4 ambayo inamgusa Mungu na inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Sasa dunia yote inaenda kumchagua mpinga Kristo aje kama yule ambaye anaweza kusaidia dunia. Walete kitu kinaitwa Mark of the Beast, one world religion. Walete alama yake ama ibada yake ambayo inaenda kupitishwa kuanzia nchi ya Marekani, alafu nchi zote duniani zitafuata nyayo zake, na nitakuonyesha nchi gani Afrika itatangulia kuingia mambo hayo. Twende Biblia
29 inasema,
3, Ezekiel. Farao ndiye alitawala wakati wa njaa Misri, na kulikuwa na Yusufu aliyekuwa anamfanyia kazi. Soma usikie.
Nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa
Nini? Ndiyo mimi nani? Ehe. Ehe. Aotea kati ya maji me.
aotea kati ya mito yake.
Tulia. Kwa hivyo joka alimpatia Farao kiti. Farao alikuwa amekaa kwa kiti cha joka. Vile ambavyo tunaona mnyama Ufunuo 13 amepewa kiti na joka. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 5. Inasema yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hivyo joka ndiye amempatia mnyama Ufunuo 13 nguvu. Vile ambavyo Farao alikuwa ameketi katika kiti cha joka. Farao akasema sitaki ibada ya Mungu. Alipokataa Farao, Mungu akaleta mapigo 10 yakaanguka katika nchi ya Misri. Lakini kambi ya Goshen, kambi ya wana wa Israeli, Mungu alilinda, si ndio?
Naam.
Kwani kuna Israeli alipigwa na mapigo kule Misri?
Hakuna.
Mwalimu wangu, kuna Mwisraeli alipigwa na mapigo 10.
Naam. Hakuna.
Kwa sababu gani? Kwa sababu walikamata agano la Mungu. Hata leo wakati wa kulazimishwa ibada ya jua ya Jumapili ya uongo, alama ya mnyama, wakati mapigo yatakapoanza, hata sasa yameanza tayari. Watu wa Mungu hawezi kuingia kwenye mapigo. Kwa nini? Wamekubaliana agano la Mungu, wamekubaliana ukweli ambao Mungu ameleta, sawa eh?
Naam.
Haya, uko wapi sasa? Uko kwa Farao. Farao akatangaza ya kwamba sasa kutakuwa na njaa. Yusufu akawekwa. Farao leo, kwa sababu kusudi lao ni kuleta njaa duniani. Mwalimu wangu, twende Danieli 11 aya yake ni 41.
Naam.
Danieli 11 mstari wake ni 41. Hebu tuangalie Yusufu naye ataingilia wapi. Soma usikie.
11:41 Danieli inasema, tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri,
Inasema hivi. Ehe. Tena kwanza ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, alafu
na nchi nyingi zitapinduliwa,
kumbe kuteka Marekani nchi ya uzuri ni kusababisha dunia yote na nchi zote zifanyweje?
zipinduliwe,
Kupenduliwa. Maana yake hakuna nchi duniani itakayotawala kwa uwazi ama kwa hisia zao, eh? At their own will hawezi kutawala, yaani kulingana na mawazo yao hakuna. Maana huyu akitaka Marekani, huyu anakamata dini, huyu anaunganisha dini na huyu anaunganisha serikali za dunia. Ndio lazima akamate nchi ya uzuri Marekani. Akikamata Marekani, huyu ndiye anatawala serikali za dunia, huyu anatawala dini za dunia, dini na serikali, dunia mzima. Akishaingia katika nchi ya uzuri, nchi nyingi zitafanyeje?
zitapinduliwa.
Zitapinduliwa. Katiba zao lazima zipinduliwe, kwa sababu huu ni unabii wa Biblia, Bible prophecy inatuonyesha Marekani ndiyo nchi ambayo itatawala dunia kwa msaada wa Roma, alafu itampatia mnyama huyu wa Ufunuo 13 mamlaka aweze kutawala Marekani. Mwalimu wangu,
Naam. Marekani.
Marekani ndiyo nchi. Na ndio naona sasa Marekani ilipoinuka, kwanza Mungu alikuwa amechagua hiyo nchi, si kama sasa. Marekani ni nchi ambayo Mungu alibariki, lakini wanakwenda kinyume cha katiba walioiweka na ukweli ambao Mungu alikuwa ameweka katika nchi ya Marekani. Marekani kama serikali inazungumza kama joka, maana Biblia inasema hivyo. Wapi? Ufunuo 13 mstari wake ni wa 11 na 12. Biblia inaitwa nchi ya uzuri.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka kati ya nchi,
Yohana akaonyesha serikali inainuka duniani,
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka,
halafu akaanza kuongea kama joka shetani. Twende.
naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake
Kwa hivyo Marekani inatumia uwezo wa roho, uwezo wa kipesa ni zake, uwezo wa kijeshi ni zake, uwezo wa mamlaka ni wake, na uwezo wa nguvu zilizoko duniani za Marekani zinatoka Roma, maana yeye ana.
wa Roma,
Soma usikie.
naye ifanya dunia na wote wakao ndani yake
Shika hiyo point. Anasababisha dunia, mpango wao ni kusababisha dunia na wale wanaokaa ndani yake
wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
tulia. Kwa hivyo watu wanarudishwa kwa ibada ya mnyama wa kwanza.
Wa kwanza.
Mnyama wa kwanza ni Vatican City. Watu wanarudishwa hapo. Ndio naona dunia iko na laana ya Mungu hata saa hii. Kwanza jua imeteremka juzi, wakasema hiyo ni climate change. Kabla ya gharika wakati wa Nuhu, wanasayansi walikuwa naangalia mahabara, wanasema hapana, hii ni vitu ya kawaida, itaisha. Wanaita natural phenomena.
Ni vitu vya kawaida, lakini Biblia ikasema si vitu vya kawaida.
Vya kawaida.
Yeremia 21:9. Hoja uone vitu. Marekani ndiyo sababu ya kwanza wamekutana na mnyama wa Ufunuo 13. Sasa wanaleta ajenda hizo duniani na watu wa kanisa wamelala, wanasema mambo iko sawa. Iko sawa wapi? Ndio unaona kanisa lolote ambalo walisoma unabii wa Biblia iko kwa giza. Anza kuhama mapema. Twende.
Inasema 21:9,
Soma. Yeremia.
yeye atakaye,
Angapi ile? 9:21 mangapi wewe? Yeremia. Mauti. Saidie King James. Yeremia, ulisoma 21:9. Mwambie nilete hiyo. Unaona? Haya yanaitwa mapigo, na Biblia inasema katika Zaburi 119, wakati umefika Bwana kufanya kazi yake, maana umeitangua sheria yake. Tulikufundisha hapa kuanzia amri ya kwanza mpaka ile, ukivunja hakuna mtu atakuuliza hata hapa. Ukiamua kesho utii Sabato, ni askari gani atakufunga? Hiyo koti iko mbinguni inaamua hiyo kesi, si duniani. Unaona? Soma Yeremia mstari wake Yeremia ngapi?
inasema 9:21,
Si ndio nilikuwa nimekupatia pili, soma.
kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu,
Rudia. Nini? Ehe. Imeingia majumbani mwetu.
ipate kuwakatalia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
Ehe. Ehe.
Nena, Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka, mizoga ya watu itaanguka, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba.
Nini? Rudia. Rudia. Alafu tulia, tunaanza. Mizoga ya watu itaanguka. Enda Ufunuo 9. Unaona? Kwa hivyo Mungu anaanza kuiangalia dunia na roho wa Mungu anaanza kuondolewa polepole, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Mungu akasema roho yangu haitashindana na wanadamu tena. Kwa hivyo falme za dunia na watu waliokataa kweli, roho wa Mungu anapoondolewa duniani wanaachiliwa kwa mwongozi mwingine. Alafu wakati wa Mungu kufanya kazi yake unaanza. Kwa hivyo dunia inaanza kuwa na mapigo ya Mungu. Na pigo la kwanza anasema mauti imeingia katika manyumba yetu na inaenda kuangamiza watu na mizoga itakuwa nyingi. Angalia Marekani peke yake vile walizika, yani kila siku walikuwa wanazika wana, na Marekani na Roma ndio zimeasi. Huyu ameasi mambo ya dini, huyu ameasi kwa upande wa serikali na mambo mengine. Na hizi nchi mbili ndio zinafanya dunia inaingia katika uasi wa mwisho. Ndio naona corona ilipoanza Vatican watu walikufa wengi, na Marekani. Nchi gani nyingine? Ndio hizi. Hawa wenye wamekamatana hivi. Hebu soma, unasoma wapi? Ufunuo 9 mstari wake ni wangapi ile? 20. Soma.
Inasema
Kaza mkono bwana, mkono wa paka.
na wanadamu waliosalia
Wanadamu waliosalia baada ya mizoga kuwa mingi. Twende.
wasiouawa kwa mapigo hayo,
Ndio naona wewe uko hai. Si hata Kenya watu walikufa. Si ndio?
naam,
Kwa nini hao wako hai hawa? Tunajua ni bahati yangu sikushikwa nayo. Hapana. Si bahati yako. Hebu rudia hiyo usikie. Si nani alikwambia ni bahati yako? Soma usikie.
na wanadamu waliosalia
Kuna wanadamu baada ya mapigo ya Mungu, kuna wanadamu huwa wanasalia. Wanadamu waliosalia.
wasiouawa kwa mapigo
Kuna wale hawatauawa kwa mapigo ha?
hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao,
Twende. Kwa hivyo sababu kuu ya Mungu kuwacha wengine ni wajifundishe na watubu dhambi zao.
dhambi zao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za fedha na za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda
Endelea. Endelea. Na sanamu. Ehe. Zi. Zi. Ehe. Tulia. Kuna ibada kama hizo mpaka sasa hii?
kabisa.
Si mpaka sasa hii kuna ibada kama hizo.
Naam,
Na Mungu aliwachilia watu wakuwe hai ili wajifundishe wasirudi kwa ibada za miti, mawe, jiwe, sanamu na hizo vitu zote.
naam
Saa hii kuna watu wataenda bado.
kabisa.
Basi umeona eh? Mungu anapoachilia mapigo, kwanza kambi ya watu wa Mungu huwa inalindwa. Ndio unaona mapigo yanapoanguka duniani, si kila mtu bwana. Na hebu nisomee ile andiko letu tunapenda sana. Unajua eh?
Ile wale watu watatu wako duniani au kwa sababu yao. Ezekieli. Barikiwa sana. Nani alikwambia dunia inaweza kuangamizwa? Watu wa Mungu watahubiri wapi? Hata Misri, kambi inaitwa Gosheni, haikuangukiwa na mapigo. Ukisoma ndani ya Biblia, wacha nikutobolee siri kwanza. Leo hii Mungu ameachilia dunia iende kidogo kwa sababu ako na kazi anayoifanya yeye. Anaifanya yeye. Mwalimu wangu.
Naam.
Uko wapi?
Ezekieli 14:14.
Ngapi? Soma.
Wajapokuwa watu hao watatu,
Wajapokuwa watu hao watatu duniani, Nuhu, Danieli, Ayubu,
Nuhu na Danieli na Ayubu kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Kumbe wametajwa watu ngapi?
Watatu,
Wakati wa taabu unaingia duniani, Mungu anasema wajapokuwa watu wangapi?
watatu, Nuhu, Ayubu, Danieli.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mungu anaweza maliza dunia hao watu watatu wakiwa hapa duniani?
Hapana.
Hawezi. Ndio naona malaika wameshikilia. Hawa malaika wa Ufunuo sura ya 7 wameshikilia hata sasa. Alafu niwatajie mambo ya Nuhu, Danieli kidogo tu ndio waelewe. Usiseme ni bahati yako. Bahati yako nini? Mungu ameangalia duniani kuna Nuhu na kuna Ayubu na kuna Danieli, wanaendelea na kazi. Ndio naona soma 7:1 Ufunuo.
Inasema 7:1.
Sikieni.
Baada ya hao nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
Aya ya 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 aya, malaika Mungu amewatuma wasimame katika pembe nne za nchi.
wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi,
Zise upepo, machafuko haiwezi kuingia duniani kabisa, haiwezi kumaliza watu. Endelea usikie.
wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akapanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai.
Nataka nikuonyeshe, maana Ezekieli nasema wajapokuwepo duniani Nuhu, Danieli na Ayubu watajiokoa wao, lakini mimi sita. Na ungesoma hiyo Ezekieli vizuri ningetuwekea. Maliza kwanza hii ndio rudi pale Ezekiel 14, utaanza hapo juu kidogo verse 12 ndio uelewe tunasema nini hao. Na mkuje kwa hall, mkuje kwa shule pale inaitwa Eagles.
Eagle Academy.
Iko hapa ukiteremka na hii njia hapo kwa hiyo daraja, ukivuka hii daraja hapo kuna shule pale inaitwa Eagles. Unakuja na mahali unaandika hii vitu. Kuna mambo hatuwezi kuweka kwa uwazi, kuja pale takuonyesha pale. Tunaendelea na mafundisho kila Sabato, tuko hapo asubuhi mpaka jioni, jua ikitua. Bible school tumefungua hapo, watu wasome. Lakini hiyo ilikuwa matangazo. Endelea usikie sasa.
Inaendelea kusema, nikaona malaika mwingine akapanda kutoka mawio ya jua,
Soma. Kama hauna habari, Mungu ametuma malaika mwingine, movement ya watu wa Mungu kutoka upande gani?
mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akapiga kelele kwa sauti kuu, wale malaika wanne waliopewa kudhuru nchi,
Mwenye akawapigia kelele, weya, inyue, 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 msiachilie, weya, ya, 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 ya. Shika, shika kidogo, shika. Kwa nini? Soma usikie.
akisema, msidhuru nchi wala bahari wala mti,
Akiwaambia msiachilie, dunia itaingia na machafuko, dunia itamalizwa, msiachilie, msiachilie kwanza. Kwa nini?
hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Wapi? Kwa hivyo Mungu ako na campaign ya kutia watu alama juu ya vipaji vya nyuso zao. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu sasa. Ujumbe wa mwisho ni wa kuweka watu alama ya Mungu, muhuri wa Mungu. Hakuna mtu alitoka Israeli wakati wa mapigo kama hakuweka alama ya damu, hakuna hata mmoja. Kwa hivyo duniani kuna Nuhu, si Nuhu alikufa?
Naam
Na anakuwaje duniani leo? Si Nuhu alikuwa anaambia watu waingie kwa safina?
kabisa.
Safina ilikuwa na magorofa mangapi?
Matatu
Matatu mzee, Mwanzo 6:16. Chap chap. Dunia haiwezi kuisha kabisa, Mungu hawezi kuruhusu, maana kuna Nuhu. Nuhu anaendelea kutangaza habari za mambo yasiyoonekana, bado anaendelea na hiyo kazi hata sasa. Ndio unaona Nuhu aliambiwa ambia watu waingie kwa safina. Hebu angalieni Mwanzo, wewe soma.
6:13 Mwanzo.
Twende.
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila
6:16 wewe.
6:16 inasema, Uifanyie sana safina mwangaza,
Ndio tunataka. Soma. Mungu akasema fanya safina ya mwangaza.
ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukatie mlango wa safina katika ubavu wake
Alafu safina moja watu waingie na mlango mmoja.
mmoja,
Na safina ilikuwa aje?
ukaifanyie dari tatu tatu, la ya chini, ya pili na ya tatu,
Hadi dari ngapi? Soma. Ehe. Ehe. Watu wangeokolewa kupitia mlango mmoja, wangekaa magorofa mangapi huko ndani?
matatu.
Nani yako na hiyo ujumbe? Ukienda Revelation 14 verse 6, ujumbe wa kwanza Nuhu anahubiri leo, si ndio?
Naam,
Akiita watu waabudu Mungu wa kweli. Inasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi kwa kila lugha na jamaa na taifa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Muabuduni Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huyo ni malaika. Huu ni ujumbe unahubiriwa leo Nuhu. Malaika wa pili anasema Babeli imeanguka, tokeni, umai, umai, umai. Revelation 14 verse 8. Dhikiriria.
inasema
Angalia Nuhu anahubiri hata hii, soma usikie.
na mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Ehe. Twende. Ndio. The present truth, toka Babeli, toka Babeli, toka Babeli. Kanisa moja peke yake, watumishi wa Mungu, sauti ya Nuhu. Haya, ya tatu sasa inasemaje? Revelation 14 verse 9.
Na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Sikia. Ni sauti kubwa inatangaza duniani. Ehe.
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake.
Ake ukipatikana kwa ibada ya sande, ibada ya mnyama na ibada ya sanamu yake. Si ni mkono yangu nimeweka hapa.
Naam, naam,
Hii kivuli yake iko pande gani?
nyuma, naam,
Si ndio hiyo? Sasa kati ya hii mkono na hiyo kivuli, nani ana control mwingine?
mkono, naam,
Si ni mkono? Kati ya huyu mnyama na sanamu yake, nani anatawala mwingine?
mnyama,
Na huyu mnyama si ni kanisa?
naam, naam,
Si ni ibada? Si ni Roman Catholicism?
naam,
Sasa sanamu ni nini? Maana sanamu pia lazima iwe ni muunganiko wa dini, World Council of Churches. Na hiyo miunganiko ya dini sio ya Sabato, ni ya Jumapili kama huyu. Usiingie kwa ibada ya mnyama. Aya aya, woi wo. Ai, mnatuelewa lakini? Mnatuelewa? Usiingie kwa ibada ya mnyama na usiingie kwa ibada ya sanamu yake, maana utakuwa unakubali alama yao. Nuhu anahubiri hata sasa. Ujumbe wa malaika watatu ndio naona dunia. Nuhu akihubiri kwani anaogopa hiyo vitu? Si Mungu analinda.
kabisa.
Nani mwingine yako hai wakati wa mapigo hii?
Danieli
Soma Danieli 12 mstari wake ni wa 8 kwanza. Soma Danieli 12 mstari wake ni wa 8.
inasema 12:8 Danieli,
Danieli alipoonyeshwa wa kwanza, na usisahau Yesu anasema ujumbe wa mwisho lazima uelewe Danieli kwanza. Danieli alipoonyeshwa mstari wa 8 Ufunuo 12, Danieli 12.
nami nikasikia lakini sikuelewa, ndipo nikasema,
Lakini halafu Danieli alipoona matukio ya mwisho hakuelewa, ndipo nikasema ehe.
ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Anauliza mwanzo ama mwisho?
Mwisho.
Sikia.
Akasema, enda zako Danieli,
Changamka. Wewe enda zako Danieli.
maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Na hata kama leo Anasoma basi ya mwisho hapo, sikieni.
Naam. Lakini enda zako.
Na usome vizuri Umenielewa?
Naam, kabisa.
Lakini enda zako Danieli.
Lakini enda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe,
Endelea. Wewe utakufa na utazikwa.
nawe utasimama katika zamu yako, katika zamu yako mwisho wa siku hizo.
Ati atasimama mwe. Nani amemuona Danieli hapa Athi River? Mumemuona? Danieli atasimama katika zamu yake mwisho. Si ati atafufuka. Wale watasoma ujumbe wa Danieli watauwakilisha duniani, watakuwa wanamwakilisha Danieli katika ujumbe wake. Ndio naona, hebu enda Ezekieli. Hebu enda Ezekieli tena 14. Kwa hivyo ujumbe wa sasa, Nuhu ametangulia, Danieli ametangulia, alafu kuna Ayubu. Alafu turudi kwa mapigo yaliyoko duniani. Haya, soma.
14:14 Ezekieli.
Anzia 12, sikieni.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu ni nchi, mwanadamu nchi itakapofanya dhambi na kuniasi na kukosa, nikaunyosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa
Ehe. Nini? Soma. Ehe. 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 Ndio. Na kupeleka njaa
na kukatalia mbali wanadamu na wanyama,
na kukatalia mbali wanadamu na wanyama,
wajapokuwa watu hao watatu,
wajapokuwa watu hao watu watatu, Nuhu, Danieli, Ayubu,
Nuhu na Danieli na Ayubu, wamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu.
nani ametajwa mwisho hapo?
Ayubu.
Ayubu. Sasa sikieni mahali Ayubu anaingia. Unajua watu bado hawajatuelewa hapa. Unajua mara ya kwanza ujumbe huu ukihubiriwa kwa watu wageni, yeye unasikia mara ya kwanza huwa mtu anakanganyikiwa. Sasa angalia mahali Ayubu anaingilia. Alafu nikuonyeshe hiyo kanisa unaendanga vile inakukosea. Mwalimu wangu, tuko pamoja eh?
Naam kabisa.
Twende Yakobo sura yake ni ya 5. Wewe mwenye unanunua hapo, unajua Ayubu alinyang'anywa kila kitu alikuwa naye. Unajua hiyo? Mko na habari? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini Mungu anasema ukue kama Ayubu ndio faulu? Haya, soma usikie. 5:10 na ngapi ile? 13. Mkono wa paka, jikaze tu, sikuwa na wasiwasi. Yakobo, James 5:12 basi. Anasoma 11.
Inasema, angalieni twawaita heri wao
Twende. Angalieni. Haya, sasa paza sauti mwalimu wangu.
angalieni twawaita heri wao waliosubiri.
Angalieni. Tunawaita heri wale waliosubiri.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Mumesikia habari ya subira yake nani?
Ayubu,
Endelea.
mmeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema.
Ehe. Ayubu anasimamia watumishi wa Mungu watakaochukuliwa na mali zao, kila kitu itaenda. Wale watasimamia ujumbe wa mwisho wa kweli. Hauwezi kuweka roho yako kwa mali ya dunia, maana itachukuliwa wakati wa alama ya mnyama. Kwani kutakuwa na kuuza na kununua kwa wale watapingana na hizi serikali za dunia za uongo?
Hamna.
Wataishi wapi? Unataka kuniambia ataishi kwa mansion hapa Athi River? Atakuwa anakaa hapo, si ndio?
Hapana.
Nyinyi mnacheza. Hakuna mtu wa Mungu wa kweli atakayeweka moyo wake kwa mali ya dunia kama Ayubu. Ndio unaona mhubiri yeyote mwenye anakufundisha uende kanisani ndio utajirika, anakudanganya. Kwa nini anakudanganya? Anakuandaa na hiyo ndio ilifanya mke wa Lutu aligeuka chumvi. Aliangalia mali aliyokuwa nayo duniani. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 2:15. Alafu pia utasoma pia James chapter 4 verse 4 yenye utafikia mwanzo. Mali ya dunia inaenda kuchukuliwa kama utapenda ukweli wa mwisho, upingane na watu na serikali za dunia za uongo, mali yako itachukuliwa. Kwa hivyo Mungu akasema lazima Ayubu atakuwa duniani. Sisi hatuwahubiri watu tukwambie ukija kwa Yesu utaishi maisha starehe. Tena mahali dunia inaenda sasa, wenye haki wataishi kwa imani. Uanze kutafuta imani mapema. Anza kutafuta. Wale ambao watasalia wamesimama wanaendelea na maisha yao kawaida ni wale waliokubalia na uongo na alama ya mnyama. Ndio wataishi maisha ya watu wa Mungu watakuwa kama Elijah. Elijah aliambiwa na Mungu, enda jangwani, nimetuma kunguru atakuletea breakfast na supper. Hakuwa anakula lunch. Uanze kujifundisha. Wengine wanakula chakula mara 4 kama ng'ombe ya grade. Soma Biblia.
4:4 Yakobo.
Twende.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba atakuwa rafiki ya dunia ni adui ya nani?
Ya Mungu.
Taabu ambayo inaingia duniani sasa, ukikuwa rafiki ya dunia, shauri yako. Soma usikie.
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu
Umeona? Kwa hivyo watu wa Mungu hawapendi dunia na mambo yaliyoko dunia.
duniani.
Yohana wa kwanza 2:15. Mungu hajawahi kutuambia tupende mambo ya dunia, maana inaenda kuchukuliwa yote. Sasa ukiweka moyo wako hapo na taabu inaingia duniani, ati mimi niko na magorofa, magari. Hiyo yote ni ya dunia. Inalingana kama utasimamia kweli, hiyo utawachana nayo. Ndio naona Mungu akamwambia Lutu, chukua wale wako hapo twende. Mke wake anaangalia mali, kai, na vile tumeweka hiyo, aya ya. Oh, akageukia na hapo.
Mimi sikudanganyi. Hebu soma, tuende Yakobo. Soma kwanza nikuonyeshe.
Inasema 2:15 Yohana wa kwanza, msipende dunia
Inasema twende. Msiipende dunia mzee.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ndio naona wahubiri wengi wamekosea watu leo. Utanunua gari, Mungu amenionyesha. Ulikuwa naenda miguu, utaanza kuenda na pikipiki, utabarikiwa, utainuliwa, utakuwa na magorofa, utanunua shamba. Mungu akisema alete hizo shamba, utaendelea kwenda kanisani? Oh, ndio sababu upendi Mungu. Wewe upendi Mungu. Kwa nini uko kwa hiyo kanisa? Ni kwa sababu unahubiriwa zile vitu unataka. Utakuwa na gari. Nashangaa mtu amesuka nywele yako na lipsticks, ati Mungu anabariki wenye dhambi. Nani alikwambia Mungu ubariki mwenye amesuka nywele? Timotheo wa kwanza utapeleka wapi 2:9? Wewe kanyaga gia ingine vipi wewe? Hii ni dakika ya mwisho. Na nataka uchemuke hapo, sijui unanielewa wewe.
Kabisa.
Ama nikupige substitute. Twende.
Inasema 2:9.
Shetani amefanya leo wenye dhambi wanabarikiwa na Mungu. Umesuka nywele, uko na earrings, uko na wanja, umevaa long, bado Mungu anakubariki. Sikia.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Sikia mzee. Vivyo hivyo. Pamoja na moyo si rudia. Mungu anasema wanawake wa kanisa hawasuki.
hawasuki nywele.
Leo nashangaa mhubiri anasema wale wamesuka nywele Mungu anabariki. By the way, Mungu asikiange wenye dhambi. Leta hiyo King James. Soma Yohana 9. KJV. Nani alikuwa na KJV hapa? Mjura alienda. Alienda kufugia kuku. Yohana 9. Ndio huyo hapa. Hebu angalieni. Leta hiyo ndio nzuri, hii haifunguki haraka. Hebu angalia. Sasa angalia. Ati utabarikiwa aje na umesuka nywele na Mungu amekataa? Sasa huyo ni Mungu anakaa aje? Ati bado anakubariki na umesuka nywele na Mungu amekataa. Watu wanaambiwa Mungu anabariki hata wenye dhambi. Na Mungu anasema asikii maombi ya wenye dhambi. Wewe usomange Biblia katika Yohana sura yake ni ya 9. Mstari wake ni wangapi? Hebu soma mstari wake ni wangapi? Mstari wake ni Yohana 9. Wacha niweke hii ikae vizuri. Yohana 9. Hii maandiko tutapeleka wapi? Mstari wa 31.
Inasema
Hii maandiko utapeleka wapi?
twajua
Rudia.
ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Rudia.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Rudia.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Atakuja vile ulivyo, Mungu atakuokoa. Mungu amekuokoa vile ulivyo. Usijali na longi, usijali na lipstick cutex. Kuja vile ulivyo. Kwa nini? Ati Mungu atakubariki, utanunua magorofa na umevaa miniskirt na utanunua gorofa, ati Mungu atakubariki. Soma Biblia.
Bali mtu akiwa ni mcha Mungu
Bali mtu akiwa ni mcha Mungu
na kufanya mapenzi yake, humsikia huyo
Kwa hivyo Mungu anasikia ukina nani? Wale wanafanya.
mapenzi yake.
Unaona, shetani amebadilisha, kila mtu anabarikiwa, haijalishi vile umekuja. Ndio unaona sasa dunia iko na laana. Shetani anafanya watu wanaamini ni Mungu, kumbe ni yeye. Mungu abariki wenye dhambi. Mungu hawezi kujibu maombi ya wenye dhambi wale wamekataa Biblia, haiwezekani. Kukataa kama nini? Yeremia 4:30. Unataka kuniambia Mungu atajibu maombi? Mungu anasema, hebu kwanza ungesoma Petero wa kwanza 3:3. Laana ya Mungu iko duniani, na Mungu anapoachilia wengine wakuwe hai, bado anaendelea kwa hizo uovu. Soma usikie.
Inasema 3:3 Petro kwanza,
Hii maandiko mnataka tupeleke wapi? Soma.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Wanawake wa Biblia wa kanisa, kujipamba kwenu, nimesema wa kanisa maana kuna wale wa dunia. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje.
yaani kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele.
Ate ate wewe unaona hizi saluni ni kama ni za Mungu. Yaani mwenye ameweka saluni na mwenye anauza bangi wanafanya biashara moja. Jana ule alikuwa anatangaza akiingia president, pa tutakuwa tunakula bangi kama njugu karanga.
Na watu wanasema enyewe iko sawa. Malaika wanaandika mbinguni, hao wote ni waasi, wangojee moto wa jehanamu. Ati enyewe tutatoka kwa deni enyewe. Tena deni gani? Nani alikwambia dunia itakuwa sawa? Kwanza akiingia hakuna mwenye ataingia saa hii irudi. Sasa ikiwa mafuta ni 200 unaenda kununua 200. Sasa wewe nikuulize wewe, na sasa hata uishi kwa imani saa hii. Sasa mafuta ikifika 200, ndizi moja tutakuwa tunanunua 30 ndizi. Tutaishi aje? Tunahitaji watu walio na imani ya Ayubu. Hebu nisamee. Nisamee Isaia 32:18. Dunia inaingia taabu ya mwisho ya 666. Ibada ya uongo. Watu wa Mungu watakuwa na ibada ya kweli na Mungu atawalinda. Nilikuwa kwa stage wakati huko kwetu kazini, nasikia watu wanasema, "Woi wa aki dunia imetukalia," mpaka Wakristo wako hivi. Dunia imetukalia na ni watu wa Mungu. Haki sasa tutaenda wapi? Fomu ni gani? Yaani Wakristo wanalia kama watu wa dunia. Kama uko na ujumbe wa kweli, sikia andiko 32:18 ya Isaia.
Na watu wangu watakaa katika kao la amani
Watu wa Mungu wakati wa taabu makao yao iko na amani.
na amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzika penye utulivu, penye utulivu.
Soma. Alafu ati penye utole. Watu wa Mungu watatakiwa kuishi mahali ambapo kuna utole.
Kuna utulivu.
Hebu acha ninyamaze na hii mic kidogo. Mtu anaweza kuishi hapa?
Hawezi.
Uwezi. Watoto wataanza kurukaruka hapo. Yaani wewe unalala unasikia viti mawo, mtoto anacheza. Unataka utulivu. Utulivu ni kama wapi? Elijah aliambiwa fanya hivi. Toka kwa hiyo miji, mimi naleta kiangazi. Si ndio?
Naam.
Mungu akamwambia nini? Wafalme wa Kwanza 17. Wewe unaendelea kukaa kaa huku, hata huna mpango wa kwenda nyumbani. Mimi naishi town. Town na corona inakufungia third floor, hata chakula hauna. Hauna chakula na uko third floor umefungiwa hapo. Oi, serikali si mtuletee mkate. Yaani hata ukiletewa nguruwe utakula, maana uko na njaa na umefungiwa. Hebu sikia mahali Elijah alienda kufungiwa. Alienda kufungiwa kwa 2 bedroom, si ndio? Haya, soma Wafalme wa Kwanza 10. Hawa watu bwana. Kujeni huko kwa hall tuwaonyesheni vitu. Soma usikie. Wafalme wa Kwanza 17:1.
Basi Eliya Mtishbi
Eliya Mtishbi.
na wageni wa Gileadi akawaambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii.
Akaambia Ahabu. Ndio. Miaka mitatu hakutakuwa na mvua.
Mvua,
Pigo la kwanza la Mungu Israeli. Mungu aliondoa mvua.
mvua, ila kwa neno langu.
Alafu
Neno la Bwana likamjia kusema,
neno la Bwana likamwalia Elijah likisema, rudia, rudia, twende.
ondoka hapa, ondoka hapa, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifike karibu na kijito cha Kerithi,
Atiyejifiche karibu na nini?
karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani
Kwa hivyo wakati wa taabu wataenda karibu na nini?
na vijito.
Anza kujipanga. Kama mahali unaishi hakuna mto karibu, anza kujipanga. Anza kujipanga. Mto wenye unaweza toa maji na uwe na mahali unaweza panda mahindi. Wewe nikuulize, maana wewe ndio uko kwa hii soko sana. Si tuamshe hawa watu akili.
Naam,
Si wewe unatembea tembea hapa soko ya Kitengela.
naam,
Nikuulize, nyanya inapimwa aje sasa?
1:10.
Na unajua nyanya zinatolewa wapi? Wapi? Watu wanalipa nyanya hapa, wanalima wapi? Si ni Bisil?
Naam, Loitoktok huko.
Loitoktok.
Naam, naam, naam,
Si mafuta imepanda? Si sasa tunanunua 10 moja. Wewe unadhania next week moja itakuwa ngapi?
1:20.
Mzee. Mungu akamwambia Elijah, enda mahali kuna
Kuna kijito,
Kwa nini aende hapo mahali kuna mto? Sikieni. Wewe unakaa kaa town hapa na hakuna mahali kuna mto. Achana hii maji chafu hii hapa, hii utalima nayo nini? Soma usikie.
itakuwa utakunywa maji ya kijito, kile kijito.
Itakuwa. Ngoja, unaweza kunywa hii yenye tunavukia hapa?
Hauwezi.
Bas, hiyo si mto ambao Mungu anasema. Endelea. Wewe, Mungu akamwambia enda mahali kuna mto.
Mtihani sana.
Itakuwa
Wakati wa shida unaweza kupanda chakula chako. Itakuwa
utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru
na nini nyingine? Wakati kuna shida duniani, Mungu ameamuru kunguru wakulishe Kwa hivyo wakati wa taabu duniani, watu wa Mungu wako na njaa.
wakulishe huko huko. Hawana.
Mafuta ikipanda, watu wa Mungu wako nayo.
Hapana, wako na mafuta
Wewe watu wa Mungu yao iko stock, imejaa dramu za Mungu. Kwanza wacha tuwaonyeshe Mungu ako na store mbinguni. Unakumbuka mwanamke yule wa Zarephath? Unamkumbuka eh? Yule Elijah alienda kwake.
na naam,
Akamwambia fanye pika hiyo mkate kwanza uniletee. Huyo mama alisema aje? Oi mwathani Ngai. Na vile nilikuwa napika hii tukula na kijana yangu tukufe. Niletee kwanza. Hiyo ni wakati wa kiangazi. Wakati wa kiangazi.
Kiangazi.
Si tunakutana na mwanamke.
Naam,
Katika unabii mwanamke anasimamia nini?
kanisa,
Kwa hivyo Elijah mtumishi wa Mungu anakutana na kipindi gani ilikuwa inaingia duniani wakati kanisa inakutana na mjumbe wa Mungu?
kanisa,
Ilikuwa kipindi gani?
kipindi cha njaa
Kiangazi na njaa. Wakati Elijah anakutana na kanisa, anamwambia pika hiyo mkate unilishe kwa wakati wa njaa.
kwanza,
Kanisa iko na mkate.
Mkate
Na ni ngapi by the way? Si hao majirani wanakuja kwetu? Si ndio? Lazima wakuje kwetu wakati wa njaa. Soma Luka 15, wapi yule? Lazima kama Elijah. Soma Luka. Elijah akasema pika hiyo mkate ni kule kwanza. Na alipofanya hivyo, alikuwa anaenda kuangalia drum, anakuta imejaa. Hakuna njaa kwa watu wa Mungu. Wakati wa taabu, Mungu siku zote, na hiyo ni historia. Watu wa Mungu waliona mbwa mapafu yake iko na corona, mbwa. Si walikuwa wanatembea tu.
kabisa.
Kwa nini watu mapafu yao inakamatwa na mbwa hawakamatwi? Kwa sababu wanadamu wamemtenda Mungu. 3 ama 3? Huyo mtumishi. Kwa hivyo tunapoitana sasa, angalia hii. Hawa watu lazima wakuje kwetu sisi. Luka 11:5. Hebu angalia. Yesu anaongea na kanisa lake. Kanisa la kweli. Ni kanisa ya uongo. Acha nikae nayo. Soma usikie Luka 15, 11:5.
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki
Yesu akamwambia, ni nani kwenu ninyi watu wa kanisa la kweli aliye na nani? Ambaye
akamwendea usiku wa manane,
amumwendea mchana ama usiku?
usiku,
Usiku nini iko?
giza
Hiyo ni giza ya kawaida ama ni ya kiroho ambayo iko sasa hii duniani?
ya kiroho,
Ukisoma Isaia 60 mstari wa 2 inasema, maana usiende wewe, maana giza itaifunika dunia.
dunia,
Sio hii. Wewe unaogopa hii na unakosa kuogopa giza ya kiroho ambayo inakula dunia. Ati amemwendea rafiki, amemwendea usiku.
usiku wa manane,
Wewe soma. Kwa nini hao watu wanafaa kutukujia sisi wakati wa giza? Soma usikie.
na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, mitatu,
Na kumwambia mikate ngapi? Ngapi tunawapatia?
mitatu,
Wewe simama hapo. Tunawapatia mikate ngapi hao?
mitatu, mitatu, mitatu,
Mbili. Mikate ngapi? Tunawapatia mikate.
mitatu,
Mkate wa kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza, njooni mwabudu Mungu. Sisi ndio tuko na mkate, ujumbe wa sasa. Mkate wa pili, tokeni Babeli inaanguka, Ufunuo 14:8. Mkate wa mwisho, ukikuja kwa watu wa Mungu wakati wa giza, mikate ngapi tunawapatia?
mitatu,
The present truth message imegawanyika mara ngapi?
mara tatu.
Sasa Elijah akaambiwa enda huko, enda ukajifiche pale. Na ndio naona taabu inapoingia duniani, wale watakubali mambo ya Mungu na ukweli lazima watageukiwa. Yesu alisema wakati wa 666, alama ya mnyama, maana dunia yote inarudishwa to one world religion. Kwani nyinyi mnasomaga Biblia gani? Mnasomaga gani? Ikiwa Bill Gates anasema, angalia, anasema we aren't ready for the next pandemic. Huyu na unajua tangu aseme hiyo zimekuja kadhaa hawa. Unaona? Sasa Biblia inasema Kwamba wakati wa mapigo, maana dunia yote inarudishwa kwa ukikubali ibada ya mnyama, ukikubaliana nayo baada ya kuona ukweli wa Biblia na ukubaliane na imani ya sanamu yake, ibada ya sanamu. Uprotestanti ulioasi, World Council of Churches, makanisa ya Jumapili ambayo yanasema sisi hatuko Katoliki lakini tuko kando, lakini bado mko na siku yake, mko na mafundisho yake. Ukikubali hizo ibada, shauri yako, utakuwa unakubaliana na alama ya mnyama. Tunaposema alama ya mnyama maana yake nini? Hebu angalia. Uko wapi? Uko kwa Elijah.
Naam.
Elijah aliambiwa akajifiche. Nani atamletea chakula?
Kunguru.
Na leo watu wanasema wakwamilie mijini, maana wanataka kufanya kazi wapate Ziko wapi?
pesa.
Ziko wapi? Nyinyi mmeziona wapi? Mabangi zitauzwa. Mumeziona wapi? Mumeziona wapi ikiwa wafalme wa dunia wenyewe ndio hawana pesa na hao ndio wanakopa? Methali 22:7. Hao ndio wanakopa. Mzee sikia. Saa hii hapa Athi River nikisimama saa hii niseme ni wangapi wako na Fuliza, kila mtu atainua mkono. Wale hawatainua ni watu wawili watatu. Fuliza, KCB M-Pesa, sijui nini, Tala branch, zingine zinaitwa aje? Co-op Cash, nyingine inaitwa aje? Pesa Pap, Takupiga jeki.
M-Kopa.
Leo tunakopa mpaka gas. Kitu ya mwisho itasalia kukopa ni hewa na kujazia mtungi. Na unajua ni nani wenye hizo biashara? Mwalimu wangu, niko na mambo mengi kwa akili.
Naam.
Nataka kupatia hawa halafu tualike kwa. Mnaona hii shule iko hapa inaitwa Eagles. Iko hapa. Ukiteremka hapa chini, upite hapa kwa hii daraja. Ukitoka tu kwa daraja hapo mbele, shule iko pande hii. Kila Sabato njoo usikie ujumbe. Tutakuonyesha, na ukikuja mara moja tukufundishe. Hautawahi weka akili kwa hii dunia tena. Unajua kuna watu wanafanya kazi sahihi sana. Usiku yeye ni watchman, mchana ako kwa supermarket. Unalala saa ngapi? Natafutia familia. Sasa angalia. Yaani yeye akili yake ameweka duniani. Ako na miaka nyingi duniani. Wakati shetani anasema muda wake ni mchache, anapanga dunia. Soma usikie. Kwa nini Mungu aliweka hivi vitu kwa Biblia? Soma usikie.
22:9.
Angalia wafalme wa dunia vile wanafanya. Twende.
22:7.
Twende.
Tajiri humtawala maskini.
Rudia.
Tajiri humtawala maskini.
Tajiri humtawala nani?
Maskini.
Alafu Rudia.
naye akopaye. Naye akopaye.
Rudia.
Naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Bas. Ukikuja hapo tutakufundisha kama Mkristo kuishi bila madeni. Hasa kipindi cha mwisho. Uishi bila madeni.
Kuishi bila madeni.
Hiyo ndio lesson ya kwanza. Unawezaje kuishi bila deni? Maana utakuwa kama Esau. Wakati wataweka 666 maana uko na madeni. Utaepa aje? Na uko na deni za watu. Kwa hivyo njama ya kwanza ya dunia ndio watu wakamatwe kwa miji. Tuwapatieni mikopo. Uko na pikipiki mpya. Ununua pesa ngapi? Hii ni ya mkopo. Kumbe ni ya mkopo. Okay. Baba nani amenunua kaga? Wewe. Hapana, nimekopa. Haya, amejenga ghorofa kubwa. Nimekopa banki juzi. Ala, kila mtu ako na mkopo. Kwa nini? Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mikopo. Sasa ikiwa tajiri atamtawala, na unaona katika Biblia Mungu anasema watu waridhike. Ndio unaona makanisa ingi, makanisa ya uongo. Njia ya kwanza ya kujua kanisa ya uongo, hata usiulize mtu, mwalimu wangu.
Naam.
Soma Yakobo. Njia ya kwanza, hata usiulize mtu. Yaani ukienda tu usikie sermon, usikie inaenda enda njia hii, anza kuchomoka. Soma usikie. Yakobo. Sikieni, nawasaidia mapema nyinyi. Nyinyi nawasaidia. Namshukuru Mungu sana mnasomewa Biblia. Haya. Soma bwana, wacha nicheke cheke hapa nipate uhai kidogo. Shikilia hii. Haya. Shukuru Mungu nasomewa Biblia. Uko nataka Timotheo wa kwanza ama ni Yakobo ngapi? Timotheo wa kwanza 6, anzia mstari wake ni wa 5. Makanisa ya leo ya uongo yote. Sermon ya kwanza. Hata kwa TV ukifungua, hebu sikia vile Mungu anasema kwanza ndio nikuonyeshe vile wanasema.
Ya uongo, maduka ya watu. Soma.
Na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa
Usifanyeje? Waliokosa nini?
kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kuipata
Ufanyeje? Wana nini? Ati wanadhania mambo ya Ukristo ni njia ya kupata.
faida, walakini
Ehe. Tulia. Wamedhania Ukristo na mambo ya Mungu ni njia ya kupata.
faida
Mungu amenionyesha nitafungua huduma. Si uingie kwa ya Mungu, nafungua yako nini? Kama sio faida. Si hata mimi ningekuwa wewe unadhania mahubiri yote, si ningekuwa nimefungua yangu?
kabisa.
Si ndio?
Naam.
Si ningekuwa nimefungua? Ni nini kinanizuia? Mungu wako na kanisa yake. Mimi siwezi fungua, nafungua ya nini? Alafu unaona ameweka picha yake na mke wake hapo juu. Reverend Mr. and Mrs. Na Reverend ni jina ya Mungu. Ati yeye na mke wake ni mareverend. Ati Mungu mwanamke na mume wake. Mungu. Hebu soma au piga kwa kichwa kwa sababu ya muda. Psalms 111 verse 9. Piga.
He sent redemption unto his people.
Huyo ni Mungu.
He hath commanded his covenant forever.
Huyo ni Mungu.
Holy and reverend is his name.
Holy and Reverend. Ati Mungu anaitwa na anaitwa.
Holy, reverend.
Sasa unaenda kwa kanisa unaona kibao kimeandikwa Reverend Mr. and Mrs. Au ni Mungu wangapi kwanza?
Wawili
Mungu kwanza, Mungu mwingine ni mwanamke. Hatari sana. Na wewe pia unaingia hapo. Ninaingia church. Unaingia church. Wewe ukikuja, ukiingia mahali popote kwa ukuta, ukute picha ya mtu na mke wake, hapo umeingia wapi?
kwa nyumba yao.
Hapo hii ni nyumba ya mtu. Ala, kwani hujawahi kujua? Mimi ndio nakwambia mara ya kwanza. Hiyo ni nyumba ya wenyewe. Kama kanisa ni ya Mungu, kama wewe ni ndume na kanisa ni ya Mungu, weka picha ya Mungu hapo. Ai. Kanisa ni ya Mungu na picha ni yako. Dunia inafaa iishe haraka. Kanisa ni yako ya Mungu na picha ni yako na ya mke wako kwa mlango. Na unakuta mandume na masuti wanaingia, tunaenda kanisa ya Mungu. Si hata afadhali ungetudanganya na picha ya mtu hapo useme huyu ni Mungu na hii ni kanisa yake. Woi! Oh, unaona vichwa ngapi hapa? Kanisa ni yake na anasema ni ya Mungu na ni yake. Unaona? Unaona mali dunia inaenda. Tulikuwa wapi kabla tujaanze hiyo mambo ya mareverend hapa? Na ni wewe tutaita. Saa hii tunaita mwito wa mwisho. Na utaona mtu anakamata njia anaenda kukula ugali hapa, na mimi nitaitana. Jambo la kushangaza hapa kuna watu wamesimama. Na nikiitana mwito wanasema, ah, bwana mimi naenda zangu. Saa hii siitani kesho, si ni saa hii, ngoja uone. Na wakikaa kwa nyumba zao nasikia wale watu wa Nuhu walikuwa wajinga, si wangeingia haraka. Ngoja tuone kama wewe utaingia. Nataka kuona saa hii kama utaingia. Mwalimu wangu, hii imekujaje hapa?
Naam.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Unaona?
6:5.
Soma wapi?
6:5.
Timotheo. Leo wanasema ati ukimfuata Yesu utakuwa na mali ya dunia, na dunia inaenda kwa taabu ya mwisho. Utajiokoa aje? Utajiokoa aje kama umeweka moyo wako kwa mambo ya dunia? Hakuna katika Biblia Mungu aliwahi waambia watu waitishe mali ya dunia. Leta andiko. Niletee andiko Mungu aliwahi kukuambia wewe itisha mali ya dunia kwake. Leta. Soma Biblia. Ni wewe naambia usome Timotheo wa kwanza. Wewe mali uliachia.
Na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa,
Hey. Ndio. Utaua pamoja na kuridhika ni nini?
ni faida kubwa.
Soma.
Kwa maana hatukuja na kitu duniani.
Rudia.
Kwa maana hatukuja na kitu duniani.
Hatukuja na kitu Soma.
Duniani. Tena hatuwezi kutoka na kitu.
Hatuwezi kutoka na Endelea.
kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo,
Mungu anasema tukiwa na chakula na nguo
tutaridhika na vitu hivyo.
Chakula na nguo, tutaridhika na vitu Endelea.
Na chakula na nguo hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali,
Wale wanaotamani kuwa na mali ya dunia
huanguka katika majaribu na tanzi.
Ndio unaona wakiambiwa leo ni kesha, wewe unadhania watu wanaomba Mungu ajue Biblia? Kwa hiyo kesha, nani alikwambia watu wako na mambo ya kuomba Mungu ajue Biblia? Nani alikudanganya? Maombi. Wewe jifanye malaika, malaika wanasikia maombi za ajabu sana kwa watu. Wacha nikwambie kitu. Watu wanajiumiza na maombi. Zile vitu Mungu amerekodi kwa vitabu vya mbingu, utashangaa. Ati mtu ameenda kesha kama leo Friday, kesha ya usiku. Watu wanaomba nini? Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unibariki, ninaomba ubariki watoto, bariki njia zangu, fungua njia zangu, fungua milango, nibariki Mungu. Ninakataa laana za maskini,
Yaani anaomba usiku mzima Mungu ampatie mali ya dunia. Wakati Yesu hakuomba hivyo, na ninatoa challenge. Hakuna Yesu aliwahi omba Mungu ampatie mali ya dunia, hakuna hata mmoja. Hebu soma hiyo. Soma, rudia kwanza Timotheo wa kwanza 6. Sasa dunia inaingia kwa shida, one new world order. Wewe utasurvive aje? Ukiweka moyo wako kwa hii mali ya dunia, utaokolewa aje? Mke wa Lutu aliangalia dunia akageuka chumvi. Dunia inaenda hapo. Shida za mwisho zimeingia duniani kuanzia na corona. Sasa dunia inaingia katika the final economic collapse ya mwisho. Na vita ya Russia ndio imeanza. Saa hii hakuna mafuta, hakuna nini, basic commodities hakuna. Watu bado wanasema maisha itakuwa sawa. Uongo. Tujiandae, Yesu anarudi duniani. Dunia haiwezi kukaliwa tena. Mwanadamu wa kawaida hawezi kustahimili mahali uchumi itafika, maana hiyo ndiyo ya mwisho. Wewe sasa utasurvive aje? Mimi nakusaidia mapema. Jifiche ndani ya Yesu, Mungu atakupatia. Mungu anasema hivyo. Hebu soma Biblia.
Inaendelea kusema, ila tukiwa na chakula na nguo
Nilishangaa. Tukiwa na chakula na nguo
tutaridhika na vitu hivyo.
tutaridhika na vitu hivyo. Kwa maana
Lakini hao watakao kuwa na mali,
wale wanaotamani kuwa na mali
huanguka katika majaribu na tanzi.
Kwanza wataingia kwa majaribu. Majaribu ya kwanza inayoingia watu ni kucheza sport pesa na hii mambo ya michezo. Jiandae tuingie kwa Biblia. Kama hujawahi fundishwa kanisani, sikia. Kama wewe ni mtu wa dunia, wewe cheza. Mimi naongea na wale wanaamini Yesu. Kama wewe ni mtu wa dunia, wewe endelea, mimi sina shida na wewe. Lakini wale wako kanisani, nasema Biblia ndiyo mwongozo. Sikia vitu. Wewe unajua nani alileta michezo ya kamari? Ikiwa wafalme wa dunia hawana pesa, watatoa wapi? Wewe unajua M-Shwari ni ya nani Kenya hii? Unajua? Na wacha usitaje, wewe ngoja tu kama hujui. Mnajua biashara kubwa kubwa Kenya hii ni za kina nani? Wacha nikwambie wewe unaweka ka biashara hapa Athi River. Je, mimi niko na biashara. Si kama wewe ni ndume, enda uuze K-Gas. Enda uanze leta yako. Nini wewe? Kuna wale wamekamata, inaitwa gigantic monopolies, wanakamata yote economy. Huwezi ingia hapo. Hao ni wafalme wa dunia. Kwa hivyo mtu wa kawaida hawezi. Wenye haki wataishi kwa imani.
Kwa imani.
Sasa wameingiza michezo. Ndio ile shilingi 400 ama 500 unayopata kila siku uwaachie tatu. Yaani unaenda kufanya kazi, ukipatia shilingi 400, 300 ni zao. Unapitia hapo kwa michezo, sport pesa. Leo ni game gani? Arsenal na Man U. Unajua betting ilianzia au inaitwa the Jesuits of Rome. Majesuit wa Roma, kama vile ambavyo Yusufu alifanya. Yusufu aliambiwa leta pesa zote za Misri zirudi wapi?
Kwangu Farao.
Kwa Farao. Enda usome Mwanzo 47 nyumbani. Enda usome Genesis 41 na uruke usome Genesis 47. Enda usome. Yusufu aliambiwa leta pesa zote kwa banki ya Farao, na alifanya hivyo. Watu walipeana pesa. Yusufu alitumia miaka 7 kuchukua pesa kwa watu. Chukua. Na ndio inafanyika saa hii.
Hawakuitishi, wanaweka michezo. Mchezo wa kwanza SportPesa na betting. Anachukua pesa kwa watu. Yaani pesa inachukuliwa kwako na bado anasema nitaondoa umaskini. Na ni yeye amechukua. Yeye ndiye anachukua. Na bado anakuambia ukinichagua nitatoa umaskini. Na ni yeye amechukua. Na ndio unaona katika Biblia, leta ile simu. Sikia, kwa Biblia Israeli Mungu alikataa. Enda Deuteronomy. Sasa wewe ndio unachukua na bado unasema wewe nikikuchagua utatutoa kwa umaskini, na wewe unachukua. Angalia watu. Soma Deuteronomy. Deuteronomy. Mambo ya SportPesa na betting, watu wa Mungu hawapatikani hapo. Ndio unaona Israeli Mungu alisema hivi. Umepata? Leta nikuonyeshe Deuteronomy. Una Deuteronomy ndio nataka. 19 hii. Exodus, Numbers, Deuteronomy chapter 23. Wewe umeandika Ashua. Wewe weke y mwisho. Hii ndio nataka. Hebu angalieni. Kama sitakufungua macho, nani atakufungua? Kama utajua kujificha ndani ya Kristo na kumtegemea, nani atakusaidia ujue? Oh, hii ni you. Hebu angalia Israeli. Alafu niambie sasa, angalia. Ni saa 2:30. Deuteronomy 23 verse 19. Angalia Mungu alisemaje.
Usimkopeshe ndugu yako kwa riba.
Rudia.
Usimkopeshe ndugu yako kwa riba.
Mungu alisema jamii ya Kikristo mwenye anaitwa Mkristo,
Mkristo, usimkopeshe ndugu yako kwa riba.
Usikopeshe ndugu yako kwa imani kwa sababu unataka akupatie interest.
Riba.
Endelea.
Riba ya fedha.
Usikopeshe mtu kwa imani ili akupatie interest ya pesa, chakula,
Riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kisikopeshwacho kwa riba.
Huyo si ni Mungu?
Naam.
Mungu akasema Israeli asionekane mtu mwenye anakopesha mwenzake amrudishie interest. Ati yako na njaa. Ati oh, nisaidie ngiri moja nikakule, na utaleta ikiwa na 200 juu. Jina yako inaondolewa kwa kitabu cha mwana kondoo. Hiyo unaachia watu wa dunia. Watu wa dunia wataweka mifumo ya kuleta riba ili wafaidike. Lakini Israeli hapana. Niliona pastor mwingine anasema, niliona kanisa lingine wanasema pastor wetu huwa anatukopesha pesa unarudisha na 200. Jina yake haiko mbinguni. Ati ukirudisha na interest riba. Mungu alipiga marufuku Israeli. Ndio naona hiyo ndio njama wanatumia. Saa hii ukichukua inaitwa nini Tala branch? Ukichukua ngiri moja unarudisha na ngapi? Waachieni watu wa dunia watajirike, lakini watu wa imani Mungu alikataa. Maana huyu ni ndugu yangu wako na njaa, nikimpatie ngiri moja, sisemi aniletee ngiri moja na 200. Mimi si mtu wa dunia. Mungu alikataa Israeli. Ndio naona sasa hiyo ni mbinu inatumika leo kuwafanya watu kuwa maskini. Akikosa hiyo, akikosa ya juu, akikosa unampiga. Unasikia watu wamekuja kubeba mali yake na lori. Kenya Women, leta imani yetu. Waachieni watu wa dunia wafanye hiyo. Israeli Mungu alikataa. Sasa SportPesa, betting na michezo ya kamari imeletwa. Ndio naona wanaume wanatembea pale wanachukua fixture, wanachukua zile za magazeti. Na leo kuna game noma. Wanaenda wanakaa kama niko hoteli kama ile, wanakaa juu ya meza. Na mnaona Man U itashinda Arsenal, mnaonaje? Ama ni Man City? Mnaonaje? Wanaanza kuandika andika juu. Wakati wanaandika andika, malaika naye amekaribia, anawaangalia, anapeleka ripoti yao ni waasi. Isaia 65:11. Mungu alikataa. Maana hiyo ndio mbinu ya mwisho ya kufanya watu kuwa maskini, kutoa pesa zako kupatia wafalme wa dunia. Ati unafanya betting kwa michezo ya mashindano. Watu wote wanafanya betting, malaika wameandika tabia hiyo mbovu mbinguni. Utakuja kusimama mbele ya koti ya mbinguni. Sikia
65:13
aya ya 11.
Inasema, bali ninyi mumchao Bwana,
Twende. Ati mwafanya nini? Mumuachao.
bali ninyi mwachao Bwana
Kwanza wameacha Bwana. Ni Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana, nimeokoka. Na unacheza betting. Nyinyi mnaomwacha Bwana
na kusahau mlima wangu mtakatifu
wamesahau mambo ya kanisa la kweli la Mungu.
na kuandika meza kwa ajili ya bahati,
Ati wanaandika juu ya meza kwa ajili ya Mungu.
bahati.
Apeanangi pesa kwa bahati nasibu.
Ndio unaona mwenye atacheza leo beti hata jackpot. Leo ukifungua TV jioni hiyo unawakuta watu na cheza jackpot ya mwisho inakuja na leo tuko na draw ya mwisho. Uliwahi ona jirani yako ameshinda jackpot hapa Athi River? Aya, sasa na wanacheza hivyo ndio wengine wakuwe na tamaa wacheze michezo na Mungu amekataa. Leo ni tuone ni bahati ya nani, wacha tupige namba. Kamau. Ndio. Kamau, ndio. Ni bahati yako leo. Ehe. Wewe ndio mshindi wa milioni 1. Woo, Jehova, Jehova. Anaingiza Mungu mahali hayuko. Kwani Mungu ako kwa michezo ya mashindano? Wa Filipi 2:3. Mungu hayuko. Ndio unaona hiyo ni mbinu ya kwanza ya kupeleka watu kwa 666, ukuwe masikini. Wewe uniambie kampuni iko na bilioni 40, wachague maskini moja wapatie milioni 1, amebaki na ngapi? Amebaki na ngapi? Na hiyo ni ya siku, na hiyo ni ya mwezi. Bilioni 1 kila siku. Mwezi yako na bilioni ngapi? Alafu mwisho wa mwezi anapeana milioni 1, ako na ngapi? Angalia hao. Asome Biblia.
2:3 wa Filipi
Mungu hayuko hapo, sikia.
inasema, msitende neno lolote kwa kushindana.
Wehe? Msitende neno lolote kwa Ndio unaona Mungu hakuagi michezo ya mashindano.
Kushindana.
Hata wakiomba unaona watu wanafanya, wanashikana wakiomba. Malaika hawakuagi hapo. Nyinyi shindaneni. Huyo ni Mungu anasema msifanye neno lolote kwa kushinda.
Kwa kushindana.
Huyo ni Mungu, maana hayuko hapo. Mpango wa mwisho wa New World Order. Mengine utasikia kanisani. Mimi nakutajia tajia tu. Mwalimu wangu.
Naam.
Leo mtu anaweza cheza jackpot na ako na 50 kwa mfuko. Kesho akiamka ako na milioni 1.
Milioni 1.
Swali, ni Mungu amepeana ama ni shetani?
Shetani.
Kwani Mungu hupeana aje? Mzee sikia. Mimi sisemi hujashinda. Sikia, sikusema hujashinda. Mimi Kenya nasema si Mungu amekupatia. Methali 13:10. Angalia hawa watu. Oh Jehovah, thank you Jesus. Nini? Jesus gani? 10 na
13:11.
Hebu sikieni.
Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka.
Rudia.
Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
Alafu ata ati mali iliyopatikana kwa ita kwanza Mungu akikupatia haraka hivyo milioni 10 pa utachanganyikiwa.
Kwa haraka itapungua.
Ni mwanamke ama ni gari ama nijenge ghorofa ama nikakunywe. Ndio unaona wiki moja nyinyi hamuoni yule jamaa alikamatwa kwa TV na mwanamke huko milioni 50 ya liba. Hamkuona nini ilimuuza? Yaani alikanganyikiwa akaita mwanamke kuja. Mwanamke akaweka mamilioni kwa kitanda analalia. Ah, maana amekanganyikiwa. Mungu apeani haraka hivyo. Kwanza utapotea. Si ati hautashinda, utashinda, lakini Mungu hajakupatia. Ninajaribu kuonyesha. Kwa hivyo siri ya kipekee ni watu wakae ndani ya Kristo na wajifundishe kutosheka. Ndio naona Yesu akasema usikifanyie kazi chakula kinachoharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wananielewa mpaka hapo? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi wangependa wafundishwe zaidi? Sasa hatufanyi mchezo na usitoke. Sasa hatufanyi mchezo. Juzi tumeitana na wiki. Leo tunaitana ya mwisho. Nyinyi wote tokeni hapo. Mzee amuka. Toka toka mzee. Hii kiwanja hii iwachwe wazi. Kama uko mbali, kama uko karibu. Wewe hebu nione wale wanasikia ujumbe huu mara ya kwanza. Wewe hujawahi kusikia, unasikia mara ya kwanza kwa uwanja, nionyeshe kwa mkono. Hujawahi kusikia tena, unasikia mara ya kwanza. Nione kwa mkono. Haya. Pengine niseme mara ya kwanza maana kuna wale walisikia tukiwa pale. Maana ni mara ya. Hebu nione wale wanasikia mara ya pili. Asante, barikiweni. Weka mkono. Wangapi wangependa kuendelea kufundishwa ujumbe huu? Tukutane mahali ambapo tunafanya ibada. Mzee, wewe ndio wa kwanza. Simama pale mzee. Wewe ni rafiki yangu sana. Simama hapo. Mwingine afuate huyo mzee. Haraka tunaomba nyinyi ndio nazungumzia. Tunataka kuombea watu na kufunga mkutano hapa. Tuelekee kwingine.
Kuja, kuja, usiogope, simama hapo. Wote ambao wanasema mimi nimekubali ukweli na nataka aya, hapa tunaweza ongea mpaka saa 9 asubuhi. Kwani ni nini hii Biblia hii? Tutasoma mpaka saa 9, lakini sasa kwa sababu ya masaa, kama uko hapa na ungependa Mungu akusaidie uamini ukweli huu, Mungu akuokoe katika ufalme wake kupitia ujumbe wa sasa, piga hatua, simama, jitenge na wengine, usiogope. Kuja usimame hapa hapa juu. Barikiwa sana. Simama pande hii, tunataka kutenga hii kikundi yote inajitenga mara mbili mzee. Simama pande hii, Mungu akubariki. Kuja upande huu haraka. Hii ni kikundi ambacho tunawaalika rasmi kuanzia kesho, mahali tutakuwa wanakuja hapo. Mwelekeo zaidi tutapeana huko kwa shule inaitwa Eagles. Iko hapa. Iko hapa. Hapo ndio tunapeana mwelekeo wa mwisho. Kwa hivyo
Ndugu zangu, sauti hii ndiyo ya mwisho ambayo inaitana Athi River. Nitaitana kwa lugha mbili, lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, kama unasikia sauti hii, toka uje hapa tuwe na maombi ya pekee. Wakaaji wa Athi River, kama sauti hii unaisikia, toka kwa haraka uje hapa tufunge maombi na maombi ya mwisho, tufunge kwa maombi. Na kama wewe unasikia sauti hii na uko pale mbali, songea polepole uje hapa tuwe na maombi ya pekee. Huu ni wito wa pekee wa kujifunza kitabu cha Danieli na Ufunuo. Tutajifunza katika shule pale. Sauti ya Mungu inaitana saa hizi na haitaitana tena hapa, haitaitana tena, maana tutaenda mahali pengine. Wasya huu wambia kuitana tu pala uwe uma uke twetha na mboya ya upinga. Ethani wiwa wasya wa Ngai uyitana uma we mukamba uke patu na mboya ya mwiso. Wasya wa Ngai no kwitana yu saa na mwe ambia kwitana ni wo kwitana yu eitana na wasya munene uma pu uke patu na mboya ya mwanya. We wikala Athi River wasya wa Mungu wa Ngai no ambia kwitana. Ethani wita wasya uyitana etikila uke twitha na mboya ya mwana tuboye ithuĩ tuiondoka. Sauti ya Mungu inaitana sasa, na nataka niweze kufunga kwa maombi. Sauti ya Mungu inaitana na inaitana katika kona hii, inaitana tusongee hapa tuwe na maombi ya pekee tukifunga mkutano. Nyinyi mnaopita kwa barabara na nyinyi ambao mnafanya biashara area hii, Bwana anaitana muje hapa tuwe na maombi ya pekee tukifunga mkutano kwa maombi. Wasia wa Ngai no kwitana yuke wiyo kyo munthi ukaitwite na mboya ya mwana tupinge na mboya ekali ma Athi River. Wasia wa Ngai no kwitana kiwiyo kyo munthi ukawithukiicia wasia wa Ngai ukatupinge na mboya tuyinuka ithuĩ tuyuma batuthi. Wasia uu ni wambia kwitana ukawithukiicia wasia wa Ngai twithe na mboya ya mwana umuthi ukiwiyo kyo munthi. Ekali ma laini o iwai wasia wa Ngai uyitana umuthi. Songa iba hapa kumbe twithe na mboya ya mwana twibinga wombano. Wasia wa Ngai no itana wasia wa mwiso yundi mina. Etha no kwiwa wa Ngai wasia wa Ngai ndukomie ngoo yaku. Kujeni tuwe na maombi ya pekee, tufunge mkutano tuelekee manyumbani mwetu. Sauti hii kama unaisikia sasa, nataka niweze kufunga kwa maombi. Nataka niweze kufunga kwa maombi ya mwisho. Sasa sikieni nikitangaza. Saa 2:30 asubuhi tutakuwa pale kwa hall. Tutakuwa pale kwa shule. Hapo ndipo tutakutana na tuingie pale, kuja tu vile ulivyo. Watumishi wa Mungu wataandaa chakula kile mtakula siku ya kesho. Watumishi wa Mungu kuja, na ukija pale ujue unakuja siku ya Sabato. Sabato si siku ya kufanya kazi, si siku ya kuingia asubuhi na unarudi kwenye biashara. Ni siku unakaa utunze amri ya aina ya Mungu wa mbinguni. Maana tumewafunza hapa siku 14 tukiwafunza Biblia kama vile ilivyo. Kwa hivyo wakaaji wa Athi River, sauti hii inaitana na inaitana. Jina yangu ndungu, kuja hapa. Kuja hapa kijana yangu ndungu. Maana Bwana huyu kijana aliitwa Kitengela. Huyu tulihubiri Kitengela na akaitwa na Mungu na akaitika wito. Waeleze ulikuwa mtu wa namna gani tukifunga na maombi. Ongea maneno mawili.
Mimi nilikuwa pale Kitengela. Mimi ni mfanyi wa naendanga na matatu za Athi River, Mlolongo, Cabanas mpaka Tao. Huu ujumbe uliletwa pale Kitengela stage. Nikasikia ujumbe vile huko, nilikuwa nafuta bangi, nilikuwa nakula muguka. Lakini nilipofuatilia maandiko venye nasema, Nikasoma mafungu machache, ufai kutoa pesa kununua kitu ambacho si chakula, lakini nikaamua kwa moyo nifuate huyu Yesu ambaye atanipatia ahadi ambaye amenihaidia.
Bwana asifiwe. Mtoto huyu alinyoa rasta zilikuwa zimefika mpaka huku. Kama ungemuona ungeamini kama Biblia inaweza kumgeuza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sauti ya Mungu inaitana sehemu hii ya Athi River. Msione kama tunakuja kucheza hapa, hatuchezi. Neno la Mungu linabadilisha watu. Kona kama hii, ninapopita kona hii, unakuta watu wameharibika haribika, wameingia kwa pombe, wameisha. Sauti ya Mungu inaitana. Tuache tabia hizo. Hebu tuweze kuomba tunapofunga mkutano kwa maombi. Tufunge mkutano kwa maombi. Mtakatifu Mfalme Baba uishie mahali pa juu mbinguni. Ni siku ya pekee Baba, tunafunga mkutano katika sehemu hii ya Athi River. Tumekaa hapa siku nne Baba, tukikita kambi Baba, tukihubiri injili hii, na hawa ndio watu ambao wamesikia sauti yako, na Baba nenda watafutie nafasi ili waje kanisani siku ya kesho. Tunapoingia katika programu za asubuhi, Bwana tusaidie tunapoingia na kujifunza neno lako Baba, saidia wakaaji wa Athi River wawe na uamuzi wa kufuata neno lako vile ilivyo. Sifa na utukufu wa mfalme ziweze kukurudia masaa haya. Hebu uamuzi huu Baba uwe ni ya mbingu ya tatu. Saidia hawa Baba, wameamua kusimama na ukweli wako. Wanapotembea na kuelekea nyumbani, tembea na wao, walinde. Hebu waambie umaana wa kusoma Biblia. Roho wako Mtakatifu aliyofunika wengine kipindi cha zamani, Baba wetu wafunike ili waendelee kukamata Biblia na kupenda Biblia vile ilivyo. Sifa na utukufu mfalme ziweze kukurudia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Bwana awabariki. Vitabu vya kusoma nitakuja nazo siku ya kesho. Kwa hivyo kama ungependa kusoma Biblia na kujifunza vitabu vingi, basi uje pale saa 2:30 tutakutana pale tuweze kujifunza Biblia zaidi. Mungu awabariki. Ongeeni na mhubiri kidogo.